Ni msanii gani ambaye anakuvutia sana?
Kwa kambi ya Nyarugusu kwa sasa hivi, mimi sio kwamba niseme ananivutia sana, ila ni msanii ambaye nataka nimpe pongezi.
Naam. Okay.
Anachokifanya Nyagomani ni kitu kikubwa.
Okay. Kwa hiyo Nyago unampa pongezi kwa kile anachokifanya.
Ya, yuko vizuri.
Na labda katika utumishi wake unaweza ukamlinganisha na nani?
Kwa hapa kambini, kwa kazi anayoifanya na step anazopitia, naweza kumweka first kwanza.
Kwa hapa kambini ndio.
Moz Public TV, sisi ni sisi.
So kijana rafiki, leo nimetembelewa na mtu muhimu sana ndani ya Moz Public Headquarters ambapo tunataka tujue ni namna gani anavyofahamika, lakini pia ni vipi anavyoshughulika katika shughuli zile za kawaida. Karibu sana mkuu.
Asante.
Ya, tumezoea kusikia Donat K. Hebu tuweke sawa hii Donat K maana yake nini?
Hayo ni majina yangu halisi.
Okay.
Naitwa Donat Kyambala.
Okay.
Ile Kyambala na ikata inakuwa K.
Okay, sawa sawa. Tofauti na Donat K kwa hadhi ya familia, wewe ni nani?
Mimi ni baba wa familia.
Ndio. Unafahamika kama baba nani?
Baba Vivian.
Baba Vivian. Okay, sawa. Tuko na Donat K, Baba Vivian ambaye ndiye mkuu wa familia yake, anaendelea kuiongoza vyema sana na kuifanya familia yake izidi kufurahi na kuwa na raha sana za maisha. Labda tunataka tujue Donat. Tunajua miaka iliyopita hadi kufikia miaka 2012 sijui na 10 kama sikosei, 12 hadi 8 huko ulikuwa ni mwigizaji peke yake. Lakini baadaye ukaja ukabadili mfumo, ukaacha kuigiza ukaanza kuwa videographer. Tunataka tujue kwa nini uliamua kubadili ghafla, au kwa maana hiyo kwamba kwa nini uliamua tu kubadilika kutoka kwenye uigizaji lakini pia kuwa videographer.
Sababu kubwa ilikuwa kwamba kukosa mavideographer maeneo tunayoishi.
Okay. Okay.
Ina maana kwamba mimi nilifanya kazi ya uigizaji tangu utotoni.
Okay.
Nikiwa shule ya msingi, tulikuwa tunafanya yale ya shuleni, tunachukuliwa na walimu, tunaenda kufanya kazi.
Okay.
Mapambano ya shule na shule nilikuwa nachukuliwa lazima.
Okay.
Ikafikia kwamba Lugufu kulikuwa kikundi cha walimu wa sekondari pia walifanya kundi la igizo pale. Tulikuwa tunachukuliwa sini zile za kucheza kama mtoto wa fulani tunachukuliwa.
Yep.
Kwa hiyo ndo maisha yangu nilikaa hivyo, nilipokuwa mtu mzima nikaendelea na maigizo. Sasa nikahama kwenye igizo na kuwa videographer kwa sababu maigizo tulikuwa tunacheza tulishindwa tuyapeleke wapi.
Okay.
Sasa ikatokea kipindi niliposafiri, nipo mkoani, nikaja kuona, nikapanga karibu na mtu ambaye anafanya kazi za videographer. Nikasema hapo hapo bora nibadili, mimi niwe videographer niwafanyie wenzangu kazi.
Ah, okay. Unadhani labda ilikuwa ni mwaka gani kipindi unafanya mabadiliko?
Mwaka wangu wa kwanza kuwa na nia ya kuwa videographer ilikuwa 2009.
2009.
Lakini sikufanikiwa, nikarudi tena kuendelea kuigiza. Afu ilipofika 2012 ndipo nilipokutana na huyo jamaa tena.
Okay. Okay.
Nikaanza kujifunza. Nilipofika 2013 nilifungua ofisi yangu rasmi.
Oh. Kwa hiyo ofisi yako ilianza rasmi 2013.
Ndiyo.
Na labda unadhani kipindi umefanya mabadiliko, wale ambao walikuwa wamekuzoea kwenye sekta ya uigizaji, haswa wale wasanii wenzio ambao ulikuwa unafanya nao kazi pamoja, unahisi kwamba ilikuwa ni rahisi kwao kupokea hayo mabadiliko?
Mimi nasema ni rahisi kwa sababu gani? Kwanza kwa kipindi kile kumuona mtu anafanya ile kazi ilikuwa adimu sana.
Okay.
Kwa hiyo waliniona naifanya. Hawakuwa na uwezo wa kuchunguza hii kazi ni mbovu au ni nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza walishukuru kuona kazi zao zimeanza kuonekana, walifurahi sana.
Kwa hiyo wewe ni chachu sana ya kazi za watu kuonekana katika haya mazingira.
Chachu ikimaanisha kuwa
Nikiwa na maana ya kwamba umechochea, si ndio? Yaani zile shughuli zao kuweza kuonekana kwa wingi ukilinganisha na hapo awali ilivyokuwa.
kabisa nimechochea kwa kiasi kikubwa, mimi nimechochea.
Kama hivyo nilivyokuambia nje.
Okay, sawa. Na unadhani sawa, ulivyotoka katika hiyo sekta ya uigizaji na kwenda huko, kitu gani ambacho kilichokuwa kinakuvutia kubaki kuendelea kuwa mwigizaji? Na ni kipi ambacho labda uliona kwamba kwako hakikukufurahisha?
Mimi nilipotoka huko sikutaka tena sana, sikuvutiwa na kuwa mwigizaji tena.
Okay.
Nilipoingia tu kwenye production, kuigiza kulinitoka.
Okay.
Ila nilikuwa na uwezo uliobaki ambao ilikuwa kumtengeneza msanii afanye vizuri.
Yeah.
Kwa sababu director au videographer pia anaweza kuwa director. Akiku-preview kwenye kamera yake, anapokuangalia kuna vitu anaona zaidi ya unavyoigiza.
Yeah.
Yeah. Ndio maana wenzetu wale wataalamu wanakuwa na screen ya pembeni kule, kuna director na kuna mtu ana shoot, ana preview.
Okay.
Ila anachokifikiria kwenye story anakiona kule kwenye ile screen. Sasa niki preview kuna vitu naviona hamna hapa, tuongeze hivi.
Okay.
Kwa hiyo sikutamani kuigiza, bali nitamani kuwaongoza watu wakae vizuri ili tuone kitu kizuri na tupate vitu vizuri.
Unawezaje kufanya kazi mbili kwa pamoja kwa maana ya production lakini pia direction?
Naweza kwa sababu mimi nadhani ni kipaji changu pia.
Okay.
Yeah. Naweza kabisa. Na direct afu nafanya video pia, production nzima.
Mara nyingi tumezoea sana kuna kuwepo na challenge haswa katika shughuli ambazo mtu ameamua kuzifanya, na challenge kuna zile ambazo zinakuimarisha kuwa bora zaidi, lakini pia kuna zingine zinakubwetesha kabisa usipokuwa na uimara. Kwa upande wako wewe ulivyojikita katika production, unahisi wale wasanii ambao wanakuja kufanya kazi na wewe wanakuchukuliaje au wanaichukuliaje kazi yako?
Mimi kwanza namshukuru Mungu. Popote ambapo huwa naenda watu wanaichukulia kazi yangu vizuri sana. Wananisifia, wananipongeza, wanabaki na namba zangu na wengine wananihitaji hata wakati mwingine. Iwe niwe hapa kambini au nikienda nje ya kambi. Ya, hicho ni cha kwanza. Lakini pia ijapokuwa kuna changamoto ndogo hazikosi, kwa sababu hata Bwana Yesu alisulubiwa na kuna watu waliona kuwa ni mwongo.
Okay.
Ya, wachache sana. Sasa mimi siwezi kuwazingatia wale, naangalia asilimia kubwa. Watu wao wanapokea kazi yangu vizuri sana.
Umefanya kazi na watu tofauti katika namna tofauti. Labda ukiangalia sanaa ya sasa inakoelekea katika mazingira yetu na uzoefu ulionao kwamba kwa sasa hivi ikitokea ukaombwa kutaja japo wasanii watano wanaofanya vizuri hasa kwa upande wa igizo, ni wapi unaweza ukawapa namba?
Nishafanya na watu wengi
Ndio,
ndani ya kambi, nje ya kambi pia. Sasa sijui unataka nichukulie kwanza kwa level ya kambi au kwa level ya dunia nzima.
ndani ya mipaka ya kambi.
Aha. Ndani ya mipaka ya kambi top 5.
Yeah.
Top 5 nitachukua Stafa, nitachukua nani Elocho, nitachukua Jackson, nitachukua Haraka Haraka, nitachukua Maua Tausi,
Okay.
nitachukua, wanaweza kuzidi 5 ila yani
Naomba hiyo tayari tano tu yani. Sawa, tano tu kwanza.
watano hapo. Aisee, sijui mtenda. Napenda waigizaji ambao wana sifa na adabu pia.
Okay.
Unajua nataka kumalizia watano, lakini sasa kwa nini niseme hivi?
Bado huyo watano.
Wapo waigizaji ambao wamefanya vizuri lakini kazi zao ni chache, na hapo nitaomba niwaache kwanza kwa sababu tunaenda na update.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Na
Na naweza kuweka namba 5.
ndio.
Napenda nifanye kazi na Nyani Dume.
Yani dume.
Anazoea kujiita Makie.
Okay, sawa sawa. Ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia unapokuwa unatoa takwimu za ubora wa wasanii?
Sana sana mimi naangalia performance yake.
Good.
Performance yake naangalia ana uwezo wa kufanya short hot
Yep.
kitu kisije, ili kunieleza kitu nielewe mimi mtazamaji, asichukue muda mwingi.
Okay.
Yaani nataka msanii mwenye akili kubwa anaweza katumia dakika moja kunieleza sini na amalize. Huyo naelewa kuwa na performance nzuri.
Lakini pia performance iwe kwenye level, kwa sababu unaweza kumkuta msanii kwa kuwa ni sini ya kulia hayupo kwenye level, afu anajililisha huyu hayupo kwenye level, bora aache kulia.
Kabisa. Da, sawa. Sawa, asante. Lakini pia tukienda upande wa mziki, maana kote nafikiri unafika. Labda unadhani kwamba nyimbo ambazo zinazotolewa katika mazingira yetu haya na watu ambao tunawategemea kwa niaba ya upande huo wa mziki kutoa lugha ambazo sio njema sana, haswa za matusi katika vesi zao zile ambazo wanazokwenda kuzitunga, unahisi inatokana na kutafuta umaarufu au ndo dira ya mziki inakoelekea?
Hao watu wanatafuta umaarufu kwa sababu wanajua kuwa lazima kila mtu asikilize huyu aliyetukana, bana aliamua kusema hivi, yaani wanatafuta hivyo.
Naam.
Lakini sasa kwa ushauri wangu hao watu waache hivyo, kwa sababu mziki tunaofanya haupo kitaifa,
Okay. Okay.
tusidanganyane. Mziki tunaofanya hapa hausikiki nje ya mkoa wa Kigoma, au tu tuseme Kibondo, ijapokuwa ipo tu mkoa wa Kigoma, inasikika tu hapa Kigoma mjini kidogo sana tu.
Okay.
Sasa tengeneza kitu kinachoendana na maadili ya hapa.
Okay.
Ukitaka iwe sana burudani, weka kiburudani ambacho hakizuru. Ukitaka iwe ushauri, weka ushauri. Lakini kwamba kwa maadili yetu mziki unaouza kwa kiki za matusi matusi bado hatujawa nao. Anayefanya hivyo anakosea.
Yeah. Alafu kuna tetesi za wasanii kufikia hatua kuingia kwenye mgogoro kabisa wa kishughuli ambao unaopelekea wengine kudai kwamba wananyang'anyana mashabiki, lakini ni kutokana na kwamba wengine hawajui kutunga, wengine hawawezi kuandika, lakini pia tu wengine wanasema no, mimi nipo juu muda wote. Hii hali ya kuwaona kwamba baadhi ya wasanii wanakuwa wapo juu kuliko wengine, kwako wewe labda unaweza kuwa una mtazamo gani?
Mimi naipenda.
Okay, kwa nini?
Naipenda kwa sababu katika sanaa yoyote, hata soka pia, sport, challenge lazima iwepo na ndio inaimarisha sanaa. Lazima wasanii, mimi nikuone kuwa uko down ili wewe ujitahidi uwe up, ili nione ishi huyu anataka kunizidi, ngoja mimi nimzidi.
Good. Okay.
Ubaya ni zile bifu, tuanze kutafutana, tupigane, tuwekeane vitu vibaya, hiyo ndio. Lakini ikiwa unafanya jitihada zako zote kushusha mziki wangu ili wewe uwe juu, upo vizuri.
Ni msanii gani ambaye anakuvutia sana?
Kwa kambi ya Nyarugusu kwa sasa hivi, mimi sio kwamba niseme ananivutia sana, ila ni msanii ambaye nataka nimpe pongezi.
Naam. Okay.
Anachokifanya Nyagoman ni kitu kikubwa.
Okay. Kwa hiyo Nyago unampa pongezi kwa kile anachokifanya.
Ya, yuko vizuri.
Na labda katika utumishi wake unaweza ukamlinganisha na nani?
Kwa hapa kambini, kwa kazi anayoifanya na step anazopitia, naweza kumweka first kwa sasa hivi.
Kwa hapa kambini ndio. Okay. Yeah.
Hatujui mwakani anaweza kushuka. Kwa kuwa mimi takwimu zangu huwa nachukua mwaka kwa mwaka,
Okay.
au ndani ya mwaka mmoja au miaka isizidi sana miaka miwili.
Yeah.
Usinipe story kuwa mwaka juzi kutwa nilikuwa vizuri. Hapana. Kwa sasa hivi ndani ya huu mwaka au mwaka uliopita bado yuko vizuri. Naweza
Oh, tukienda mipaka nje ya mipaka ya kambi kidogo, tukimwongelea mtu anaitwa Platnumz.
Ndio.
Kuna kipindi ali post akasema anatamani kuwa tajiri namba 1 wa dunia, lakini kwa wakati mwingine pia akasema yeye atabaki tu kuwa mshindi katika mziki wa Tanzania na ataendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia hata East Africa.
Ndio. Ndio.
Lakini tukija sasa huku kwetu ndani ya mipaka ya kambi, Nyagomani pia anasema anaendelea kuipeperusha bendera ya kambi, lakini anaendelea kuwa bora na ataendelea kuwa bora na hakuna mtu atakayemzidi katika mziki anaofanya. Kwa maana nyingine kuna namna fulani anakijilinganisha na Diamond Platnumz. So hii hali unaona kwamba katika efforts ambazo Nyagomani anakuwa nazo kwa wakati huu, je, zitamfanya kabisa kuonekana bora zaidi? Ukizingatia umesema mziki unasikilizwa katika mkoa wa Kigoma, je, Nyago anaweza kasababisha bendera ikapeperuka zaidi na ikaenda nje ya mikoa hii hapa karibu?
Kwa mziki anaotumia hajaenda sana kinje.
Okay.
Ndio maana mimi nimemchagua ni mbora kwa hapa kambini Nyarugusu kwa sasa hivi.
Yeah.
Hajafanya sana mziki ambao uko kinje.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaweza kapeperusha bendera. Si mfano tu Founder anatusaidia.
Okay.
Mziki wake ukiona upo kinje, sio sana kikali.
Ndio. Safi sana. Na nadhani kutoka kwa unawezaje kumzungumzia P-Boy?
P-Boy anajua kuimba.
Anajua kuimba. Nyagomani?
Nyagomani anajua kuibeba sanaa.
Ah, kwa kuna tofauti kati ya P-Boy na Nyagomani. Sawa, tukija katika issue nzima ya production, wapo madirector wengi sana, lakini pia wanashiriki katika tukio tofauti na watu tofauti. Lakini pia kwa sasa inasemekana kwamba Donat yupo down ukilinganisha na uwezo waliokuwa nao. Hizi skendo zinapokufikia wewe, kwanza unazichukuliaje na unaweza kuziongelea vipi?
Kiukweli mtu akiambiwa yupo down huwa haimfurahishi tu, ache unafiki.
Okay.
Kwamba nikupange hapa mimi huwa nachukulia poa.
Yeah.
Huwa haimfurahishi, lakini pia inampa nafasi aweze kuangalia nipo down wapi. Akiwa sasa peke yake, nipo down wapi? Ngoja nirekebishe hiyo down. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi sidhani kwanza kuwa nipo down kwa sasa hivi, bali ni sekta ninayochukulia kwamba mimi nafanya kazi kwenye sekta kama hii.
Okay.
Sasa watu walitaka nifanye tofauti, hivyo wanavyodhani mimi nipo down. Niseme tu mashabiki zangu, nipo kwenye hii sekta ambayo nipo na nipo vizuri. Ile sekta nyingine sio kwamba nipo down, siifanyi.
Ah, okay. Okay, sawa. Kuna skendo za ma videographer kushiriki katika kushuti video za utupu, lakini bahati mbaya kabisa wanaenda kinyume cha makubaliano, wengine wanaziposti mitandaoni kwa maana ya kudhalilisha wale ambao walikuwa ni wahusika. Je, hili swala lina uhakika, lina ukweli gani?
Kwanza mimi sijawahi kuona hata video moja walioshoot ya utupu, ingawaje hizo skendo tunazisikia.
Okay.
Tofauti tu niliona picha za, ilivuma picha fulani ambayo kuna jamaa alikuwa anamzuia msichana matiti yake kwa kutumia mikono, afu alikuwa hawavai nguo za juu, vitu kama hivyo.
Yep.
Ya sawa, hiyo skendo sio nzuri.
Good.
Lakini kwanza endapo tunasema kwamba wanazivujisha, kitu kinaporekodiwa ni ili kionwe. Sawa.
Yep.
Kwa hiyo wale wanaovujisha wanafanya kazi mojawapo ya watu waone, ingawaje wa kutumia zile njia sahihi. Lakini ubaya ni ile kurekodi, kuchukua maamuzi ya kurekodi, huo ndo ubaya.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba mimi nataka tu nirekodi lakini isione. Sasa hivi iwe
Okay, tunajua hiyo ni kazi yako, na ikitokea mtu akajisikia kutengeneza video ya namna hiyo, ni dau gani ya kijana wewe unaweza ukafanya hiyo kazi?
huwa sifanyi hizo.
Huwa hufanyi. Lakini akikusii na kukuomba unamsaidiaje?
Siwezi kumsaidia kwa sababu ni kitu ambacho sifanyi. Ni sawa na mtu aniombe nimpeleke mjini kwa gari langu na sina gari.
Okay.
Au mimi sio driver, sasa mimi nitafanya, siwezi kumpeleka.
Sawa tu. Kwa jumla sanaa ya kambini ina changamoto nyingi sana. Kuna mara inakuwa down kabisa, kuna mara wanajitahidi wanaisogeza sogeza, mara wanaivuta huku wanavuta huku wanavuta. Miaka ya nyuma sana igizo ilikuwa juu kuliko mziki hadi kufikia mwaka 2015 ikiwa sikosei, 2016 kama sikosei. Lakini baada ya hapo mziki umekuwa juu zaidi, maigizo yameshuka chini. Nini haswa tatizo lililotokea hapa katikati? Je, ni kwa sababu waigizaji sio wataalamu wa kujiongeza au ni rasilimali zimekosa kwa upande wao?
Hapana, sidhani kuwa ni hivyo. Hiyo ni level ya dunia. Level ya dunia ndivyo inavyoenda.
Okay.
Level ya dunia ni kwamba mziki huwa uko juu kuliko igizo.
Ah.
Ya, ukichukulia Marekani mziki huwa uko juu.
Okay.
Lakini pia hiyo hiyo level ya dunia, miaka ya nyuma nyuma hapo, igizo ilikuwa juu zaidi ya mziki.
Okay.
Ukiangalia kina Rambo wakati wanakuja, kina Rambo, Van Damme nini, Marekani ilikuwa kina Van Damme tu.
Okay.
Lakini mziki na pia hicho kipindi sawa.
Good.
Pia hicho kipindi ukiangalia Tanzania ni hivyo. Nigeria ni hivyo, sio tu kambini. Nyuma hapo movie za Nigeria zilitesa.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ni mziki Nigeria. Twende Bongo. Kanumba alitesa hicho kipindi unachosema wewe, unachosema kuwa nani sanaa ya igizo ilikuwa juu hapa. Pia na Kanumba alitesa Tanzania.
Okay.
Lakini sasa hivi ni mziki tofauti.
Mziki ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo hiyo ni level inayoenda dunia, usione hapa kambini.
Sawa. Ni vitu gani muhimu ambavyo lazima uvizingatie kabla ya kuanza shughuli yako?
Kabla ya kuanza shughuli ya kushuti, lazima kwanza niangalie vyombo vyangu vyote viko salama, viko vizuri kufanya hiyo kazi, vipo kwenye level nzuri.
Okay.
Lakini pia msanii yupo kwenye level ya kazi.
Good.
Yeah. Nikimwona msanii yupo vizuri, lakini siku hiyo amejitoa kwa ajili ya kazi, namuandaa akae vizuri, hata kwa kumnunulia kitu hali labda ni njaa.
Okay.
Yeah. Lakini nikiona kuwa haiwezekani, namwambia tuache tufanye kesho.
Okay. Sawa sawa. Na labda kwamba ni msanii gani ambaye kwako wewe, yani hata iweje huwezi kufanya naye kazi?
Kwa sasa hivi hajakuwepo huyo.
Hajakuwepo. Zimetokea tenda mbili ambazo zote zina uharaka na tarehe zina ambazo wamekusudia kuposti shughuli zao ni zile zile tarehe hizo ambazo kila mmoja amezikusudia.
Ndio. Ndio.
Ametokea Nyagomani, ametokea P-Boy. Kazi gani utakayoshughulikia kwa uwepesi zaidi?
Kwa sasa hivi sifanyi hizo.
Kazi gani ufanyi? Production ufanyi?
Sifanyi music.
Unafanya?
Sifanyi video music. Nafanya tu filamu.
Ndio unazofanya. Ah, okay. Kwa hiyo akija
Maybe gospel ikiwezekana.
gospel unafanya. Sawa, nadhani mimi ni jambo la heri zaidi. Lakini pia tuende kwa ajili ya kutamatisha kipindi chetu. Kuna watu wanataka kujua kwa nini Donat huwa unanyoa upara?
Mimi nanyoa upara.
Yeah.
Mimi nanyoa upara, ndivyo asili yangu ilivyo.
Okay. Yeah.
Mimi maumbile yangu huwa sina nywele nyingi kichwani.
Okay.
Sasa ikawa kwamba nywele zinajiacha, yani huku kuna kutoka kidogo kidogo, huku hapa kati hamna.
Hamna.
Sasa hiyo huwa so vizuri kwa vijana, yani inajichonga, yani sasa bora utoe tu ikae yote sawa.
Okay. Ah, okay.
Hiyo tu ndo lengo langu.
Hiyo ndo lengo. Kwa hiyo umetafuta style kwamba kichwa kiwe katika level moja, ndio?
Ni mojawapo ya usafi yani.
Ah, okay.
Yaani sio uviache vidogo huku vingine hapa hamna, so fresh. Mtu kama director.
Okay, sawa. Ni swali gani ambalo ulitamani nikuulize alafu sijakuuliza?
Watu wengi walikuwa wananiuliza kwa nini uingi kwenye mashindano. Nikajua tu hilo swali litakuja.
Aha, hebu basi tusaidie kuliweka sawa ili watu waondoe kwa kasi ya kufikiria.
Nikajua tu hilo swali litakuja, kumbe hamna.
Okay. Sasa ndio hivyo.
Yaani mimi siingii kwenye mashindano. Huwa nakimbia.
Naona tunaomba kwa eti
Yaani sasa iko hivi, sio kwamba nakimbia kwa ubaya.
Okay.
90% ya madirekta wote waliopo, 99 nimewatengeneza au walitoa idea kwangu, au walitengenezwa na mtu niliyemtengeneza, au mtu aliyetoa idea kwangu.
Mungi. Yes. Okay. Okay.
Sasa mashindano ni kitu kibaya. Unaweza ukapita pale akaja kushinda, anasemaje, huyu tunamchukulia mwalimu sana. Kumbe hamna kitu.
Hamna kitu.
Hiyo tu.
Good.
Alafu pia mengine nayokimbia ni mimi sifanyi music video, sawa?
Okay.
Sasa kuna mashindano ananiambia nilete zile ngoma zangu za. Nawaambia hamna, mimi sina ngoma nilotoa huu mwaka. Sasa na present ngoma gani? Kwa hiyo hapo siwezi kushindana. Hivyo ndo sababu mbili tu.
Ah, okay. Ni kipi kilichokupelekea usiwe unafanya music kwa video ya?
Video. Ya kuna tenda fulani ni tabia tu iliingia, sababu kuna kipindi fulani nilifanya sana kazi za Mwanza.
Yeah.
Kule nilipata tenda za washika sabato. Nikakaa kabisa ofisini. Unajua wale watu wana itikadi zao.
Yeah.
Sasa hawakuwa wanataka kitu chochote ambacho tunaweza kusema bongo flavor nini, hawataki.
Zile za dini nini. Sasa ile hamu ikawa inanitoka ya kufanya zile kazi. Afu nilipoachana zile tenda nikaendelea tuna kazi za filamu, kwa sababu wao filamu walikuwa nasema ni mafunzo pia.
Okay.
Sasa nikaja kuona nisijichanganye, niwe huku niwe huku niwe huku niwe huku. Wadogo zangu wengi wanaoshuti pia wapo sehemu moja. Wapo wale wa muziki, kwa nini hawaendi huku na huku na huku? Bora tu tuweke mipaka ili kazi inyooke vizuri na iwe smart.
Ah. Kwa umeamua yani hawa wafanye muziki wafanye filamu.
Ya, waliniambukiza washika sabato wa mwanzo.
Ah, okay, sawa. Okay, sawa sawa. Kwa nini una mpenzi?
Nina mke.
Sawa, kwa nini una mpenzi?
Nina mke ambaye nampenda sana, kama ndo tumuite mpenzi sawa.
Donat, hebu nijibu swali langu.
Yeah.
Kwa nini una mpenzi?
Hilo swali silielewi sana, maana mimi huwa nashindwa kujibu nisipokielewa kitu vizuri.
Ah, usipokielewa kitu.
Yani nina mke, kama ndo tumuite mpenzi ni kwa sababu ninaye, kwa sababu nampenda.
Ah, okay, sawa.
Ndiyo.
Sawa. Tofauti na mkeo, ni mwanamke gani mwingine ambaye unamwona ni muhimu sana kwako?
Ndiyo. Wasanii wanawake
Wasanii waigizaji. Ni msanii gani ambaye hata akijishobokesha kwako huwezi kuingia naye kwenye mahusiano?
ya mapenzi.
Ndio.
Siwezi kutoa kama kauli ya mwisho, lakini sasa mimi huwa naheshimu ndoa yangu, huwa sipendi sana kuingia hivyo, lakini siwezi kuapa hapa fulani, siwezi.
Okay.
Sasa je, ikitokea sitaonekana Mungu?
Ah, okay.
Huwa naheshimu,
Kwa unatarajia siku moja itakuja tokea hiyo hali.
sitaki itokee.
Hebu waambie mashabiki zako kitu chochote kile wajaribu kukusikiliza.
Aise, mashabiki zangu ni hivi, mimi bwana nafanya filamu na nawaheshimu madirekta wote, hicho mkijue kwanza. Napenda kazi za kambini, napenda kazi za madirekta wengine wote. Ya pia nawapenda wasanii wa kambini, wasanii wale ambao hawajawahi kuniona nafika kwenye location anayoshoot au labda wanachukulia Donat ni wa watu fulani. Hapana, huwa nawafuatilia na wapenda watu wote. Naipenda sanaa ya kambi ya Nyarugusu na naweza kuisaidia kwa nguvu, hali na mali, ili sanaa yetu ipande juu. Donat yupo anapiga kazi, leteni kazi zinazo nihusu gospel, naweza nikapiga filamu kwenda. Yeah.
Ni ndani ya Moz Public. Kumbuka kulike, subscribe lakini pia kushare ili kwamba uendelee kupata vionjo vitamu kutoka ndani ya Moz Public. Ni mimi wako rafiki. Asante.
Moz Public TV, sisi ni sisi.